Ziku farasi wa vita. Stori ni nyingi sana za kimichezo kuhusiana na kipindi cha usajili ikiwa kinakaribia karibia, ni muhimu sana kumtafuta na kukaa naye karibu kuzipata taarifa za kimichezo, lakini pia taarifa za usajili. Lakini Engineer Hersi ni kama anazidi kupeperusha vyema bendera ya Tanzania na kuja kudiscuss hapa na Jonas Maziku. Upo vizuri?
Bwana vizuri ndugu yangu Singano, Mungu ni mwema, sijui wewe.
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga, mwisho wa mwaka huu ni kuomba dua tu tumalize mwaka salama. AFCON inakuja na tupinduke mwaka mwingine tukiwa na matumaini ya kutimiza ndoto ambazo tutaziweka unajua.
Disemba inakimbia kweli kweli.
Disemba inakimbia hii Disemba rafiki yangu. Januari inakuja. Umejipanga, umetimiza ulioyapangilia, lakini Singano.
Bana, mimi nashukuru Mungu kidogo nikiangalia naona
Yamenyoka. Hongera, hongera.
Bana, tuanzie na hili Engineer Hersi bana, baada ya kwenda ku Doha Qatar kule na kwa cheo ambacho amekipata ni kama kumeibuka mjadala mkubwa sana mara baada ni kama wana Simba kuona hajafanya vizuri, kuichukulia Simba ni kama mfano wa kile ambacho amekifanya jana pale. Kwa binafsi, kwa upande wako hili limekaaje kwa Engineer Hersi?
Mimi nafikiri engineer alikuwa sahihi. Changamoto imekuwa ni kwa wale ambao wamesikia taarifa hiyo na kuichukulia labda kitofauti tofauti. Unajua kuna wakati huwa tunalalamika kwamba Simba na Yanga zinapoteza nguvu ya mpira wetu hapa Tanzania, na hii ndo picha ambayo inatuonesha kwamba ushabiki wa Usimba na Yanga unatufanya hata mtu wa Yanga akiongea chochote kwa Simba unamuona kama anawapiga nyundo. Mtu wa Simba akiongea chochote kuhusu Yanga mnahisi kama anawapiga nyundo, lakini ukirudi kwenye uhalisia unagundua kabisa kila ambacho kinazungumzwa pengine kina uhalisia kwa yale ambayo yanaendelea na tunayaona kwa macho ya nyama. Ukiitazama Simba kwa picha ya ndani na picha ya nje, bila shaka hakuna mtu ambaye atabisha kama ina matatizo. Ina matatizo rundo, yani kwamba viongozi hawaelewani, wanachama hawaelewi viongozi wanaowataka ni wapi, lakini hata timu yenyewe matokeo uwanjani hohehahe. Kwa maana yake hii timu inafaa kabisa kutolewa mfano kwenye anguko. Mimi kwangu mimi engineer hajakosea, na ilikuwa ni kila mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kuitwa kutoa speech, yani kwenye hili swala, na unatoka Tanzania, kumtaja Simba kama mfano kwenye anguko, sidhani kama ungekuwa bila kumtaja hivyo Simba, sidhani kama ungekuwa umechukuliwa kama umeongea point, kwa sababu ni uhalisia. Yani Simba iko hivi na hajasema uongo. Kwa kwangu mimi naona ni vitu vya kishabiki ndivyo ambavyo vinatupotezea.
Sababu pale alipokuwa na display alikuwa anaangalia namna mashabiki wa Simba pale alikuwa wanaongea. Kwa hiyo hata ukiwafuata mashabiki wa Simba wenyewe ni kama wanalaani kwa namna ambavyo amefanya vile.
Yani Simba hawako sawa. Yani kitendo cha Simba wao kutokuwa sawa, ndio maana chochote kikisemwa kuhusu Simba wao hawaelewi. Engineer Hersi hakuwaagiza, hakuwalipa, hakuwatuma wala hakupenyeza ajenda kwa wale wanachama wa Simba kwenda kulalamika vile. Sio? Inasadikika aliyepenyeza ajenda za wanachama wa Simba kuanza kurumbana rumbana yupo ni mwanachama wa Simba ambaye alikuwepo madarakani, sasa hivi hayupo, ambaye si Engineer Hersi. Kwa hiyo Simba wamlalamikie kwanza yule aliyeutekenya ule mchoro ukatokea, Engineer Hersi akapita nao. Kwa hiyo wasianze kuangalia wapi ambako Engineer Hersi aliamkia nao, ila waanze wapi ambako waliangukia na viongozi wao wa Simba. Hakuna kitu chochote ambacho Engineer Hersi kakisema kibaya kwa Simba cha uongo, ni kiuhalisia. Yaani kwenye mfano wa timu ambazo zinayumba yumba hazijafanikiwa kufika kwenye mabadiliko ni Simba Sports. Huwezi kuitolea Mbeya City, hata wenyewe watakuuliza ukaja kuongea nini huyu.
Watu hawatakuelewa.
Yaani ni Simba. Kwa hiyo sielewi mimi mwenyewe na washabiki yani mimi na washangaa wale ambao wanamshangaa Engineer Hersi.
Pengine Engineer Hersi kwenye hiki ambacho anakifanya hivi sasa ni kama anaendelea kuipeperusha sasa vyema bendera ya Tanzania. Wanasema lakini si mageni jijini. Alishawahi kutokea kwa Barbara Gonzalez. Pia tumeona picha ambazo ameshare na picha ambazo zinaendelea kutembea mtandaoni mara baada ya Engineer Hersi jana kuonekana Doha Qatar.
Tunapenda kushindana na si kushindana kwa mafanikio. Tunapenda kushindana ili kushushana, ili wote tuonekane tuko level moja, kitu ambacho ni sumu na umaskini wa fikra kwa watu. Iwe Barbara alishawahi kufanya vile, lakini haikuwa kwenye ukubwa ambao engineer ameufanya. Mtu ambaye amefanya kitu kikubwa lazima apewe sifa yake, no matter mnapanda naye meli moja au tofauti, lakini sidhani kama mashabiki wa Simba watajiona vibaya kumsifia na kumpongeza Engineer Hersi kwa hatua ambayo amefika. Sio kwa kila mtu anachukuliwa. Wao Simba wana viongozi kibao wa sasa, lakini hakuna hata mmoja alienda kushiriki hata. Maana yake ni kwamba lazima wajifunze Yanga kuna nini na waweze kupita na mazuri ambayo Yanga wanayafanya, ila wakikomaza masikio kwamba tupige nao bato tuone kama ni kitu cha kawaida, ni kwamba tulishaye kufanya tushindane hivyo tuonekane sio kitu kikubwa, Ndio umaskini wanauendeleza na shida ndani ya Simba. Sidhani kama wataondoka kwenye matatizo bila kukubali kwamba hili ni tatizo, tunyanyuke tuondoke, ila wakiendelea kukumbatia ili wasichekwe, basi hapo ndiko mficha maradhi kifo umuumbua.
Bana, taarifa kuhusiana na Simba vipi? Nikasema nikutafute ndugu yangu, huenda kuna lolote ambalo unalifahamu kuhusiana na kocha mpya ambaye anatarajiwa kutua Unyamani. Lakini vipi, ni mapema kukuuliza hili swali kwamba majina ambayo yamekufikia mezani, wekundu wa Msimbazi Simba amekwenda kubisha hodi kwenye dirisha hili la usajili.
Yeah, of course.
Kuanzia kocha,
Kwa Simba upande wa kocha, mimi unajua ndani ya Simba na vyanzo viwili. Na chanzo chenye hofu ya Mungu ambacho nikikwama kabisa hicho ndo kinanipa taarifa. Sasa chanzo cha hofu chenye chanzo changu chenye hofu ya Mungu kimeniambia of course hadi sasa hivi hakuna jina ambalo linapewa kipaumbele moja kwa moja, lakini kuna majina takriban matano ndiyo ambayo yanatazamwa zaidi. Kwa hiyo katika hayo matano ni ngumu kujua ni yupi ama yupi. Tusubiri kuona angalau wafike watatu ndiko ambako utajua kocha yupi sahihi kwa Simba. Lakini ukimsikiliza Ahmed Ally ama viongozi wa Simba na ukichimba zaidi za kindani zaidi kutaka kujua, unagundua kweli hadi sasa Simba hawapo kwenye plani ya kusajili. Ya Simba wanasubiria kusajili kwenye AFCON. Taarifa ambazo niko nazo za kutoka kwenye kinywa cha viongozi wa Simba kwa ajili ya kuridhisha ama kutoa taarifa kwa mashabiki wao, lakini hata chanzo changu pia chenye hofu ya Mungu kinaniambia hivyo kwamba kwa utadanganywa. Sasa hivi atakuja majina mengi sana, lakini paka apatikane kocha ndiye ambaye atapendekeza mchezaji gani anamhitaji kutoka AFCON. Ndio maana Simba wanapushi sana wampate kocha mpya kabla ya AFCON kuanza. Hata mimi imani yangu inaniambia Simba watamtangaza kocha wao ikiwa ni wiki moja AFCON ikiwa imeshaanza. AFCON inaanza wiki ijayo. Kwa hiyo ni wiki ijayo.
Kwa wiki hii ambayo wiki ijayo Simba watamtangaza kocha.
Naamini hivyo, chanzo changu chenye hofu ya Mungu kimeniambia hivyo kwamba ikishaanza AFCON tu muda wote kocha anatangazwa, anaanza kufuatilia wachezaji pale, wanaweza kwenda kusajili. Na wachezaji watatu nimetajiwa ambao Simba wanawahitaji kutoka michuano hiyo, na hata nilivyouliza vipi kuhusiana na ndani, wakasema kwa local player kwenye dirisha hili dogo Simba hawajatazama sana, wanatazama watatu kutoka nje. Kwa hiyo tusubiri kuona.
Ukiangalia kwenye AFCON, pengine tuimulike timu kama Uganda. Ipo nayo kwenye AFCON. Kuna mchezaji kama Allan Okello. Kama Simba kweli itasajili kwa kupitia AFCON, vipi kuhusiana na jina la Allan Okello?
Allan Okello ni mchezaji wa Simba ambaye anacheza Vipers, ni swala la muda tu.
Allan Okello?
Ni mchezaji wa Simba ambaye anacheza Vipers pale Uganda, kwa sababu ana attribute zote za kuwa mchezaji wa Simba na ana kiu ya kuchezea timu ambayo ina mafanikio makubwa hapa Tanzania.
Kwa nini?
Maana yake kimataifa ni Simba Sports Club. Ukimsikiliza Allan Okello mwenyewe, super huyu, mkiwa hata mna chat, kuna namna ambavyo kabisa anakuvujishia zaidi kodi kwamba anaitaka Simba mbele ya klabu yoyote iliyopo ndani ya Tanzania. Ni Simba kwenda kubisha hodi na kumchukua Okello waje waishi naye Msimbazi, kama ambavyo ilikuwa dirisha iliyopita ni Simba kwenda kufungua mlango wa Chamazi kumchukua Faisal, wakashindwa fedha, lakini mchezaji alikuwa tayari anasubiria mkono wa Simba. Ndivyo ambavyo Okello anaisubiria Simba igonge hodi wamchukue.
Na mazungumzo yanaendelea.
Ya nani nani?
Yanatarajiwa kuendelea ya Simba na Vipers.
Yapo, mimi naamini toka msimu uliopita.
Yalikuwepo.
Toka no, kabla msimu huu hujaanza Simba alishaanza kumuulizia Allan Okello. Kwa hiyo sitoshangaa kuona dirisha hili linalokuja akasajiliwa, na inatajwa baada ya Faisal kushindikana kuichezea Simba, Jerut ambaye alitangaza kuwa atasajili mchezaji mmoja mkubwa. Chanzo changu pia chenye hofu ya Mungu kimeniambia Jerut amehamishia risasi zake zote kwa Allan Okello. Kwa hiyo
Jeruti, baada ya Faisal kushindwa ni kwa Allan Okello sasa.
ni Allan Okello
Yule mchezaji tegemezi na kipenzi.
ndiyo ambaye nimeelezwa hivyo, na chanzo changu chenye hofu ya Mungu akijai kunidanganya, tusubiri kuona, ila mimi naamini ni swala la muda tu kwenda pale, atapishana na Dese. Dese ataondoka na ingia yeye,
Dese huenda akaondoka dirisha hili.
sio huenda anaondoka Singano.
Anaondoka Dese anaingia Okello.
Hawezi wakawa Waganda wawili ndani ya timu moja. Chukua hiyo. Hawezi kuwa Waganda ndani ya timu moja. Anaingia Mganda mmoja, Mganda mwingine anampisha.
Kwa Simba ni kama msimu huu sasa itakuja kivingine, ama hata kocha aletwe hali itaendelea kuwa ile ile pengine na wachezaji.
Shida ya Simba si wachezaji, shida ya Simba kila mtu anayejua mpira unajua. Shida ya Simba ni huku juu kwa viongozi. Kuna wachezaji labda wamesajiliwa na viongozi, viongozi wao labda wametolewa madarakani au wanaishi maisha ambayo hayana furaha, wanawatekenya wachezaji wao, wanaanza tena kusumbua. Ni kuna kautoto. Yaani kuna kautoto toto kanaendelea pale juu ambacho naamini kwa mwenyekiti wa bodi ya Simba sasa Bwana Magori, mimi naamini ndiye ambaye mtu sahihi anaenda kuikomboa Simba.
Na katika ukombozi wa kitu huwa kinapitia changamoto. Maana yake naiona Simba inapitia changamoto ambazo zinaenda kuikomboa Simba kuwa bora baadaye. Ni kila nikifumba macho nikifumbua, sijadanganywa, sijashawishika, sijalipwa kama wengine wanavyolipwa. Kichwani kwangu mimi toka mwaka ile nyuma, Crescentius Magori ndio nilikuwa namuona kiongozi sahihi kwa Simba. Sasa haiwezekani leo nije niseme hafai kufata mkumbo wa watu ambao wamemezeshwa maneno. Kwangu mimi, kwa kuwa ni kauli ambayo niliongea toka miaka 3 iliyopita, mkombozi wa Simba ni Magori, nitaendelea kuwa na imani na Magori mpaka pale ambako atakapoibadilisha Simba. Akishindwa tutasema ameshindwa.
Shukrani.
Asante sana Simba.